Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia wema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea dua ya Ayatul Hirz, aya zenye kutoa uchawi uliofukiwa. Dua yenye kutoa uchawi uliofukiwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sihrul madfun, sihri zilizofukiwa, uchawi uliofukiwa, sihrul madfun. Inshallah tunatakiwa tuandae dawa nne zifuatazo, tuzisomee hizo dawa ili mradi mgonjwa atumie au sehemu iliyofukiwa uchawi, uchawi uende ukautoe. Inshallah dawa zenyewe ambao unatakiwa uandae ni mirihi, harmali, msaka uchawi na mjafari. Hizi ni dawa nne. Ubani wake au fusho lake ni jozi, sandarus, kodhbar, manemane na joz adhim. Hizi ndizo tutakazotumia kufusha, na zile dawa nne atakuja kutumia mgonjwa wako, au utaenda kumwagia sehemu iliyofukiwa uchawi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa twende jinsi gani ya kuanza hiyo dua. Kwanza kabisa unatakiwa uwe msafi wa mwili, mahali na nafsi. Uchukue udhu, uswali sunnatul udhui, kisha sunnatul hajja ya dua yako, alafu utaleta istighfar, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi mara 100. Alafu utaleta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mara 100. Alafu utaleta astaghfirullah al-azim liwalidayhi wala shabbi al-uquq, hiyo utaleta mara 100. Alafu utatia nia. Baada ya kutia nia utamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Utamuita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake ya Latifu. Alafu utaanza dua yako. Dua yako unatakiwa usome Suratul Fatiha mwanzo mpaka mwisho, Suratul Baqara aya kwanza mpaka ya 5, Suratul Baqara aya ya 163 mpaka 164. Alafu utaenda Suratul Baqara aya ya 255 mpaka 257. Alafu utaenda Suratul Baqara aya ya 284 mpaka 286. Alafu utaenda Suratul Imran aya ya 18 mpaka 19. Alafu Al-Imran aya ya 26 mpaka 27.
Baada hapo utaenda Suratul An'am aya ya 103, Suratul Al-Isra aya ya 81, Suratul Yunus aya ya 80 mpaka 81, Suratul Araf aya ya 54 mpaka 56, Suratul Tauba aya ya 128 mpaka 129. Alafu utaenda tena Suratul Isra aya ya 110 mpaka 111. Baada ya hapo utasema Bismillahi la yadhuru ma'asmi shay'in fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Alafu utasema a'udhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq mara tatu. Bismillahi la yadhuru ma'asmi shay'in fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Hiyo utaleta mara tatu. A'udhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq, pia utaleta mara tatu. Alafu utaleta a'udhu billahi samiul alim min sharri a'udhu billahi samiul alim shaitani rajim. Hiyo utaleta mara tatu. Alafu utaenda Suratul Hashr. Suratul Hashri utaenda aya ya 22 mpaka 24. Alafu utaenda Suratul Yasin aya kwanza mpaka ya mwisho ambao ni ya 83. Alafu utaenda Suratul Safat aya kwanza mpaka ya 11. Alafu utaenda Suratul Rahman aya ya 33 mpaka 35. Alafu utaenda Suratul Hashri aya ya 21 mpaka ya 24. Alafu utaenda Suratul Jinni aya ya 3 mpaka aya ya 4. Hizi aya utakuwa unazirudia kwa idadi ya mara tatu tatu. Alafu utaenda Al-Ikhlas, utaisoma yote mara tatu. Falaq yote mara tatu. Nas yote mara tatu. Suratul Kadri yote mara tatu, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muumba mbingu na ardhi, na aliyetushushia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake. Hii dua utasomea kwenye maji. Baada ya kusomea kwenye maji, utaenda kumwagia sehemu unayohisi kuwa imezikwa uchawi, sehemu yenye sihrul madfun, utaenda kumwagia hayo maji. Na kama itakuwa ni mtu ambaye aliyelishwa au kula uchawi, utasomea zile dawa, alafu utachanganya kwa pamoja. Baada ya hapo, atakuwa anatumia kwenye uji au maji ya uvuguvugu kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7, na pia na maji ya dua atakuwa anatumia kunywa na kujipakaza kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.